Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote, na sisi tukuletee matukio mbalimbali ikiwemo simulizi za maajabu, simulizi za kunufaisha, simulizi za kusisimua ambazo zinatokea katika maisha ya sasa katika maeneo mbalimbali duniani. Hivi ulishawahi kufikiria kuwa dunia ya leo kuna sehemu watu wanaishi, wanajenga nyumba pasipo kuweka milango au vitasa? Kujengwa kwa benki ambayo haina vitasa bila ya kuhofia suala la wizi, na wananchi wanaishi kwa amani. Kwa kifupi, wanaamka asubuhi na kwenda kufanya shughuli zao na hakuna kuhofia kama utaibiwa. Je, hili swala linawezekana katika dunia ya leo? Elikunda TV inakuletea habari ya kusisimua kuhusu kijiji cha Shangnapur kinachopatikana huko wilaya ya Ahmedabad nchini India. Ni kijiji ambacho kina maajabu ya kushangaza, kijiji ambacho nyumba zake hazina milango wala vitasa. Hii ni kutokana na kuwa kinalindwa na mungu wao anayefahamika kwa jina la Shani, yani the Lord Shan. Katika mila na desturi za Kihindu, Mungu Shani anawakilisha kama mungu wa kifo na ndio hutoa au bariki waumini wake kulingana na vitendo vyao. Mathalani, ukitenda mema utalipwa mema na ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapwa katika mtandao wa BBC, inasema kuwa kwa maajabu haya yanatokana na tukio lililotokea miaka 300 iliyopita. Kulingana na simulizi mbalimbali za wahenga kijijini hapo, inasemekana kuwa baada ya mvua kubwa kunyesha, kulionekana na jiwe katika mwambao wa mto Panasnala. Baada ya kijiji kuona jiwe hilo, walichukua fimbo na kuanza kupiga piga. Ghafla damu ikaanza kutoka katika jiwe hilo. Kutokana na hilo, kila mmoja alipigwa na butwaa. Inadaiwa kuwa baadaye, wakati wa usiku, kiongozi wa kijiji hicho akiwa amelala aliota ndoto kuwa Mungu Shani akimwambia lile jiwe waliloliona wanakijiji katika mwambao wa mto Panasnala ni sanamu ya Mungu Shani. Hivyo akaamuliwa alitunze jiwe hilo kijijini hapo na asilitupe. Ila moja ya sharti alilopewa kiongozi huyo wa Mungu Shani ni kutoliweka jiwe hilo ndani, yaani anapaswa kuliweka sehemu ya wazi, na kufanya hivyo kutawezesha jiwe hilo kulinda kijiji hicho. Na kabla ya kutoweka, Mungu Shani alimbariki kiongozi huyo na kumwambia kuwa kuanzia sasa Mungu Shani atakuwa akilinda kijiji hicho na hatari ya aina yoyote ile. Baada ya tukio hili, habari zinaeleza kuwa wanakijiji ambao tayari walikuwa wameweka milango kwa pamoja waliamua kuondoa milango na kufuli vitasa katika nyumba zao. Walifanya hivi kwa sababu Mungu Shani anawalinda, analinda mali zao, hivyo hakuna haja ya kuogopa. Kuanzia kipindi hicho, utamaduni wa kujenga nyumba zisizo na milango umekuwa ni jambo la kawaida katika kijiji hiki. Hata nyumba mpya zilizojengwa kwa sasa hazina milango, japokuwa mara chache wanakijiji wamekuwa wakiziba milango yao na pazia, sana sana kuzuia mbwa. Na kingine cha kushangaza, hata vyoo vya umma havina milango zaidi ya mapazia. Wengi huacha vitu vyao vya thamani kama mikufu na hata pesa kwa sababu Mungu Shani yupo anawalindia. Na inasemekana kuwa mtu atakayejaribu kuiba basi hupata adhabu kali kutoka kwa Mungu wao Shani, kama vile upofu atakuadhibiwa au kupewa mikosi mbalimbali miaka 7 mfululizo. Na inasemekana kama kuna mtu mmoja aliwahi jaribu kuweka mlango, kesho yake alipata ajali ya gari. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kituo cha polisi kilichojengwa kijijini hapo mwaka 2015 hakikuwa kimepokea taarifa yoyote ya wizi. Pia kituo hicho hakina mlango wa mbele kama nyumba zili nyingine. Lakini cha kushangaza kingine ni kujengwa kwa benki ya biashara United Commercial Bank mwaka 2011 na kuwa benki ya kwanza isiyokuwa na vitasa, yaani kufuli au komeo. Lengo la kufanya hivi ni kuheshimu imani za wanakijiji wa Shangpa. Licha ya kutokuwepo kwa taarifa ya wizi wa aina yoyote katika kijiji hiki, miaka nenda rudi, mwaka 2010 mgeni mmoja aliyetembelea kijiji hicho alidai kupoteza fedha na vitu vingine vyenye thamani ya rupii 35,000, na mwaka 2011 raia mwingine aliripoti kupoteza kiasi cha rupii 70,000. Lakini shutuma hizi zilikanushwa na wanakijiji wakidai kuwa matukio haya yalitokea nje ya kijiji chao. Kutokana na kuenea kwa taarifa hii ya kutokuwepo kwa wizi licha ya nyumba kutokuwa na milango, Baadhi ya watu wamejitokeza na kusema kijiji hiki hakina wizi, ni kwa sababu ya nyumba zao hujengwa mbali mbali na si kwa sababu ya miujiza muungushani kama wanavyoamini wanakijiji hao. Hii ni Elikunda TV na tunakuletea simulizi za kusisimua na maajabu mbalimbali yanayotokea yaliyopo katika dunia hii ya sasa. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Kumbuka kubofya kengele cha subscribe na taarifa hizi na simulizi za kusisimua zitakufikia kwa wakati wote. Endelea kuwa nasi.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.